Sisi Waislamu ndio tuna wajibu wa kuienzi na kuipa hadhi na heshima elimu ya wahi. Tunaposema elimu ya wahi, elimu ya Qur'ani na Sunna. Vipi tutaipa heshima yake? Kwa kuwaenzi na kuwaheshimu wale waliokuwa na dhamana hiyo, na tukawa na utaratibu kwa kurudi, utaratibu wa kurudi kwa wale wenye elimu. Tukisema hivi sio kwamba tunataka mtubebe vichwani, mtutukuze, la, lakini huu ndio ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-ulama warathatul anbiya. Haya ni maneno ya Mtume. Wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Wamerithi nini? Mali. Wamerithi elimu, elimu ambayo ndio uhai wa dini. Sasa wewe unawezaje kuwa ni mwenye dini, unajiita una dini, yule ambaye unachukua dini yako kwake unamdharau? Inawezekana? Tubadilike. Alafu kitu kingine, kila zama zina watu wake. Inawezekana wewe kwa mtazamo wako mwenye elimu au ambaye unatakiwa kumheshimu awe ni mtu mkubwa sana, awe pengine katika tasawuri fulani ulionayo. Zama hizo zimepita. Siku hizi wenye elimu ni mabarobaro tu, vijana wadogo. Allah amewapa elimu, wamesoma, muheshimu tu hata kama umemzidi umri. Allah akampa elimu. Madamu elimu ni sahihi ya kitabu na sunna katika manhaji iliyokuwa ya sawa sawa, lazima umheshimu, kwa sababu huyu ndio amebeba dhamana ya dini yako. Lakini sisi haya maneno ninayasema kwa nia njema, kwa sababu tunaleana, tunapeana muongozo, tuna matatizo lazima tuyatibu, na hapa ndio mahala pake. Sisi wanawazuoni wetu heshima zao ni muhaddad, yani zina maeneo maalum. Pale utakapomhitajia kwenye harusi yako ndipo heshima yake inaonekana. Una dua unahitaji akakuombee dua, ndipo heshima yake inajulikana. Baada ya hapo huyu hana maana. Alafu tunasema unajua dini hii bana, siku hizi Waislamu dini haina heshima, wanazuoni wetu hawaheshimiki. Waheshimiwe na nani? Wewe mwenye dini uwaheshimu. Wewe kitu chako cha thamani ukithamini, unataraji mtu mwingine aje kukithamini? Kalla, haiwezekani. Manake tunaamini kwamba utume hauendelei, si ndio? Umeisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vile vizazi vinavyokuja vinaipataje hii elimu ya wahi? Si kupitia wasomi. Ndiyo tafsiri ya kwamba alulama warathatul anbiya, wanawazuoni wamewarithi mitume. Wa innal anbiya lam yuwarathu dinaran wala dirhaman. Mtume anasema manabii hawakurithisha pesa, dinari au dirham, la. Wa innama warathu ilma, wamerithisha nini? Ilmu. Faman akhadhahu, mwenye kuchukua ilmu, faqad akhadha bihadhin wafir, amechukua fungu zuri, fungu timilifu, fungu lilokuwa kamili. Heshima ya dini mkitaka kuirudisha ni kuwathamini wale waliowarithi mitume, ni kuwathamini wale waliowarithi mitume.